Twende tukawachambue hawa wanaoitwa warisi wa Kim Jong Un. Mtata alimuua ndugu yake huko Kuala Lumpur, Malaysia mwaka 2017. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Wanasema adui huwa hatoki mbali, ni yule ambaye yupo karibu yako, na kubali kwamba walio wengi tayari wamethibitisha hili. Mmoja ya waasisi wa Korea Kaskazini, huyo anafahamika kama Kim Il Sung, ambaye aliaga dunia mwaka 1994. Mzee huyu mmoja na muasisi wa taifa la Korea Kaskazini aliacha baadhi ya watoto na mmoja wapo ni Kim Song Il ambaye kwa sasa ni marehemu, ambapo aliaga dunia mwaka 2011 baada ya kupata shambulizi la moyo ambalo lilimsumbua kwa muda mrefu sana. Lakini hata bwana Kim Song Il alimwacha nyuma ndugu yake ambaye ndio aliyekuwa mwanafamilia pekee kutoka katika kiuno cha Kim Il Sung. Huyu bwana anaitwa Kim Pyong Il. Kim Pyong Il alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 1954, ambapo kwa sasa na umri wa miaka isiyopungua 66. Huyu ndio mwanafamilia pekee aliyebakia kutoka katika kiuno cha Kim Il Sung, muasisi wa taifa la Korea Kaskazini. Hata hivyo, msomi hakuwa katika mahusiano mazuri na kaka yake bwana Kim Song Il ambaye ni baba mtu wa Kim Jong Un. Hawakuwa wanaelewa ndugu hawa tangu miaka 1970, ambapo huyu Kim Pyong Il alionekana kupenda sana wanawake na hivyo alikuwa anaharibu sana heshima ya mzee Kim Il Sung pamoja na kupenda sana kuishi Ulaya. 2011 alipokufa ndugu yake huyo bwana Kim Pyong Il hakwenda kwenye msiba wa baba yake kiduku Kim Jong Un. Hiyo pia ilileta shida na kuanza kushukiwa kama anapanga njama za kumpindua bwana Kim Jong Un. Maadui wapo nyumbani kwako. Kama hawako nyumbani kwako, basi wanakufahamu vyema sana. Bwana Pyong Il miaka 1979 alitolewa Korea na kutumwa kwenda kuhudumu kama balozi barani Ulaya, ambako alikaa miaka 40 huku akiwa amerudi nyumbani kwao Korea Kaskazini mara tatu tu wakati wote huo. Mwaka 1988 alikuwa anahudumu nchini Hungary, na mwaka 1994 mpaka 1998 bwana Kim Pyong Il alihudumu huko Finland, na mwaka 1998 mpaka 2015 alikuwa anafanya kazi huko Poland, na mwaka 2015 mpaka mwaka 2019 alikuwa Republic of Czech, na mwaka 2019 ilitolewa oda kutoka kwa bwana Kim Jong Un kwamba Pyong anatakiwa kurejea nchini Korea Kaskazini. Na hapa ndipo jamaa akawa amestaafu kazi ya balozi ambayo aliifanya kwa muda wa miaka 40. Huyu mtaalam ndio watu wanasema anaweza akawa mrithi wa Kim kama kweli kiduku amekata moto kama wanavyodai watu wa Magharibi, japo bado ni kitendawili, maana Korea ni taifa la siri. Mwaka 2011 aliwahi pia kwenda Korea Kaskazini, kwamba kuna taarifa zinadai kwamba jamaa alienda kutembelea kaburi la mama yake mzazi Kim Song Il, lakini hata hivyo kuna taarifa zilidai kwamba jamaa alikuwa amewekwa chini ya ulinzi, maana hakuwa na mahusiano mazuri na kiongozi wa Pyongyang. Walimchukulia kama kibaraka na walimuhisi anashirikiana na wa Magharibi. Hivyo mwaka 2019 alirejea Korea Kaskazini na kupumzika, maana alianza tayari kuwindwa na pengine angechapwa risasi kama ilivyomtokea kwa Kim Jong Nam, mmoja wa wanafamilia wa Kim Song Il mwaka 2017 huko Kuala Lumpur, Malaysia. Na jamaa alimwagiwa sumu na majasusi wanawake wawili wa Korea Kaskazini ambao walitumwa na mbabe Kim Jong Un, maana ndugu yake huyo alianza kuikosoa serikali ya Pyongyang akiwa nje ya nchi. Twende tukamwangalie mzee wa Totos, Bwana Kim Jong Nam. Kupenda kwake watoto wa kike na maisha ya kizungu kulimfanya apoteze sifa za kuongoza taifa la Korea Kaskazini. Huyu mwamba hana tofauti na mwana mpotevu.
Akaona dingi ana pesa na utajiri, akapata maswali kichwani kwamba nimekuja kufanya nini duniani. Akaona isiwe mada kesi, akalazimisha urithi, akapewa, akaenda nchi ya mbali, akaponda raha, akashiba na kulewa sifa, akafilisika, akakumbuka nyumbani kwa baba yake mzazi. Wakati Kim Jong Il akiwa katika ubora wake, ana akili timamu kama kiongozi wa Pyongyang, historia inatukumbusha kwamba Kim Jong Il alioa wanawake wawili ambao ni Hong Il-chon na Kim Yong-sok, lakini aliishi kinyumba na wanawake wengine watatu na kufanya jumla ya wanawake zake kuwa watano. Hawa watatu hawakuwa wake wa ndoa bali mahawara, lakini waliotambulika rasmi na mamlaka za nchi hiyo, official domestic partners. Mahawara hao ni Song Hae-rim, Ko Yong-hui na mama yake kiduku ambaye ni Kim Ok. Wote hawa wanasadikika kwa mahawara. Mke wa kwanza aliitwa Hong Il-chong. Huyu hakuwa chaguo la Kim Jong Il bali chaguo la baba yake. Kumbe wakati mwingine unaweza kuchaguliwa mke na mambo yasiende sawa. Yaani baba alimchagulia mtoto mke, wakapendana wakaoana mwaka 1966 na kuzaa mtoto mmoja ambaye ni Kim Heng-gyong. Lakini ndoa yao haikudumu. Mwaka 1969 wakapigana chini kwa kupeana talaka. Yaani ndoa haina wenyewe na mapenzi hayafundishwi shuleni. Bwana Kim Jong akaona isiwe kesi. Baadaye mwaka 1974 Kim Jong Il akaoa mwanamke mwingine aitwaye Kim Yong Sok ambaye naye alichaguliwa na baba kwa mara nyingine tena. Japo ndoa yao ilikuwa na misukosuko mingi, lakini waliishi pamoja hadi mwaka 2011 alipofariki. Hata hivyo, alizaa naye mtoto mmoja aitwaye Kim Sul Song. Kim Jong Il alianzisha mahusiano na wanawake wengine watatu kwa nyakati tofauti. Huyu mzee Kim Jong Il alikuwa anapenda wanawake kuliko kawaida. Mke wa kwanza ni Song Hae-rim aliyezaa naye mtoto mmoja aitwaye Kim Jong Nam. Huyu alizaliwa mwaka 1971, na mke wa pili ni Kong Yong Hui, mama mtakatifu wa Pyongyang, aliyezaa naye watoto watatu ambao ni Kim Jong Chol. Huyu mwamba yupo japo asikiki sana. Alizaliwa mwaka 1981. Kim Jong Un, huyu ndiyo kiongozi mkuu mwenye mamlaka juu ya maisha ya watu. Alizaliwa mwaka 1984 na dada yao Kim Yong Jong. Huyu alizaliwa mwaka 1988. Kwa sasa Kim Yong Jong ni kiongozi wa juu ndani ya chama cha Workers Party. Kama hiyo haitoshi, Bwana Kim Song Il alikuwa pia na mahusiano na mwanamke aliyeitwa Kim Ok, lakini hakuzaa naye. Kim Jong Il alifanikiwa kupata watoto sita kwa wanawake wanne tofauti. Watoto wa kike watatu, yani Kim Hae-gyong, Kim Sol-song na Kim Yong-jong, na wa kiume ni watatu, Kim Jong-nam ambaye ni marehemu, Kim Jong-chul na Kim Jong-un, kiongozi mkuu wa sasa Korea Kaskazini. Katika hao mtoto mkubwa wa kiume ni Kim Jong-nam. Huyu ndiye aliyekuwa akipewa nafasi kubwa ya kumrithi baba yake, na mwaka 1998 aliteuliwa kuwa afisa mwandamizi katika wizara ya ulinzi ya nchi hiyo akiwa na umri wa miaka 27 tu. Lakini kupenda kwake starehe, kwenda kinyume na matakwa ya wazazi wake, kulimfanya ashindwe kuaminika ndani ya Korea Kaskazini na kupelekea kifo chake. Mwaka 2000 aliteuliwa kuwa mkuu wa tume ya sayansi na teknolojia ya nchi hiyo baada ya kuaminika ndani ya Pyongyang. Mnamo mwaka 2001 alitumwa kufanya ziara nchini China na kupokelewa kwa heshima kubwa na serikali ya China, na aliongoza jopo la mazungumzo kuhusu maendeleo ya teknolojia kati ya China na Korea Kaskazini. Yote haya yalikuwa ni maandalizi ya kuja kuongoza taifa hilo la kikomunisti kwa siku za baadaye. Maisha wakati mwingine hayana maana. Unaweza ukawa na watoto 10, lakini mwingine akawa kibaka, mwingine akawa mpiga chabo, mwingine akawa jambazi. Una watoto 10 lakini tegemezi akawa mmoja. Mnamo mwezi Mei mwaka 2001 alikamatwa kwenye uwanja wa ndege wa Narita mjini Tokyo, Japan, kwa tuhuma za kuingia nchini humo akiwa na hati ya kugushi, yani passport bandia ya Jamhuri ya Dominica. Lilikuwa ni tukio la kushangaza. Tukio hilo lilisababisha mgogoro kati ya Korea Kaskazini na Japan pamoja na China na kusababisha kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Il kuahirisha safari yake aliyokuwa ameipanga nchini Japan. Baada ya tukio hilo, Kim Jong-Nam alianza kupoteza ushawishi kwa baba yake na kuonekana hafai kushika madaraka ya juu ya nchi hiyo baada ya kupoteza ushawishi ndani ya Korea Kaskazini. Basi mnamo mwaka 2003 aliondoka Korea Kaskazini na kuamua kwenda kuishi mjini Macau nchini China. Itakumbukwa kwamba alihamia Macau kulinda usalama wake. Akiwa huko akizungumza na vyombo vya habari na kueleza kwamba hana mpango wa kurithi nafasi ya baba yake kama wengi wazaniavyo. Alisema kuwa matamanio yake ni kuona Korea Kaskazini inafanya mabadiliko ya kimfumo na kuachana na ukomunisti, badala yake iruhusu uchumi wa soko huria, demokrasia, uhuru wa habari, utawala wa sheria. Hakuishia hapo, alidai kwamba mfumo unaotumika Korea Kaskazini umepitwa na wakati. Akaongeza kuwa ukomunisti umeifanya nchi hiyo kujifungia kwenye chumba cha kifo, wasitake msaada. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mtoto kutoka ukoo wa Kim kuongea na vyombo vya habari nje ya Korea Kaskazini. Raia wa kawaida wenyewe hawaruhusiwi kuongea chochote dhidi ya serikali. Kitendo chake cha kuongea na waandishi wa habari kilimfanya aonekane anataka kupindua nchi na adhabu yake ilikuwa ni kifo. Umaarufu ukapotea na kukakuwepo na uvumi kwamba amekuwa wakala kibaraka wa shirika la ujasusi la Marekani CIA, yani Central Intelligence Agency. Kulingana na jarida la Wall Street Journal, liliandika kwamba kuna ushahidi wa mawasiliano kati ya Kim Jong-Nam na CIA kwa kipindi kirefu tangu alipokuwa anasoma Uswizi miaka 1985. Jarida hilo lilieleza kuwa hata mjini Macau alikokuwa akiishi alikuwa amepewa ulinzi na CIA na alikuwa akitumia nyaraka bandia ili kuficha utambulisho wake, lakini madai hayo hayakuwahi kuthibitishwa popote pale duniani. Mwaka 2006 aliponea chupuchupu kuuawa kwa risasi katika uwanja wa ndege wa Budapest Feriheg nchini Hungary. Tangu wakati huo ameshaponea majaribio kadhaa ya kuuawa katika maeneo na miji tofauti. Kulingana na baadhi ya taarifa ni kwamba Kim Jong-Nam alifanyiwa majaribio ya kuuawa zaidi ya 27. Mwaka 2007 mamlaka mjini Pyongyang zilidai kwamba Kim Jong-Nam alikuwa na pasi ya kusafiria ya Ureno, lakini Ureno ilipanga madai hayo na kusema labda awe amegushi. Mwaka 2003 baada ya Kim Jong-Nam kuonekana hawezi kupewa nafasi ya kurithi uongozi, jeshi la nchi hiyo ikaanzisha kampeni ili urithi uende kwa mmoja kati ya watoto watatu wa Kong Yong-hui. Maana Kong Yong-hui alikubalika ndani ya chama cha Workers' Party, lakini pia walijua Kong Yong-hui alikuwa kipenzi cha Kim Jong-il, hivyo asingeweza kukataa. Kong Yong-hui alipendwa na jeshi la nchi hiyo na walimpachika jina kwa mwanamke shupavu mwenye kuheshimika zaidi kwa kiongozi mkuu wa taifa hilo, the most respected mother and the most loyal subject to the supreme leader, yaani mtukufu wa Pyongyang. Ingekuwa Zimbabwe wangemuita Amai. Ushawishi huo ukazaa matunda. Mwaka 2004 Kim Jong-il akaanza kumpangia kazi mwanaye mdogo wa kiume Kim Jong-un na kumweka karibu na serikali akiwa kijana mdogo miaka 20 tu. Itakumbukwa kwamba familia ya Kim Jong-Nam huwa ina utaratibu wa kuwaandaa watoto kuja kuwa viongozi tangu wakiwa wadogo katika umri wa miaka 9. Ni kweli kwamba kiongozi bora ni yule kiongozi anamwandaa mrithi wake mapema. Mwaka 2004 Kim Jong-il alipofanya ziara China alikaimisha uongozi wa nchi hiyo kwa mwanaye mdogo Kim Jong-un. Kwa hiyo kiduku akaongoza nchi hiyo kwa zaidi ya wiki moja hadi baba yake aliporudi kutoka China. Na mwaka 2010 mzee akatangaza rasmi kwamba Kim Jong-un ndiye mrithi wake. Mwaka 2011 Baada ya kifo cha baba yao Kim Jong-Nam, aliona sio vyema kutokwenda kumzika baba yake, hivyo alienda Korea Kaskazini na kukutana na mdogo wake Kim Jong-Un kwa mara ya kwanza, maana ndugu hawa hawakuwahi kukutana kabla kwa sababu ya kulelewa mazingira tofauti. Itakumbuka kwamba familia ya Kim Il Sung, watoto wao wote wamepata elimu yao Uswizi, lakini pia baba yao Kim Song Il alikuwa na wanawake wengi, hivyo walilelewa katika mazingira tofauti tofauti. Bwana Kim Jong-Nam alifurahia kumwona ndugu yake, lakini Kim Jong-un alikuwa anawaza kumuua, maana alijua kwamba ndugu yake anatumiwa na CIA, Central Intelligence Agency, na mataifa mengine ya Magharibi. Mwisho wa maisha Kim Jong-Nam na utata wa kifo chake. Hata hivyo, Kim Jong-un alimuona kaka yake kama tishio kwenye urithi wa kiti cha uongozi wa nchi hiyo, hivyo alipanga kumuua baada tu ya mazishi ya baba yao. Kim Jong-Nam aliposhtukia akaondoka na kurudi China kabla ya mazishi ya baba yao. Hakumzika baba yake kwa kuhofia maisha yake. Baada ya mazishi, Kim Jong-un alisimikwa rasmi kwa kiongozi mpya wa taifa hilo, lakini aliendelea kumsakama kaka yake Kim Jong-Nam na kumwekea mitego mingi ya kumuua. Hakuishia hapo, Bwana Kiduku alitumia makachero wa kutosha tayari kwa kumwangamiza Kim Jong-Nam. Mnamo mwaka 2012, shushushu mmoja wa Korea Kaskazini aitwaye Kim Jong-sung alikamatwa huko China na kukiri kwamba walikuwa kwenye mpango wa kumuua Kim Jong-Nam kwa maelekezo ya mdogo wake Kim Jong-un. Baada ya kuona hali imekuwa mbaya na kifo kinamtafuta, basi Kim Jong-Nam aliamua kumwandikia mdogo wake barua kumwomba asimzuru na kwamba hakuwa na mpango wowote na madaraka ya nchi hiyo. Sisi mbona ni ndugu? Naomba usiniue mdogo wangu, mimi siyo mtu mbaya kwako, tumekuwa wote, naomba usiniue ndugu yangu, tafadhali naomba usinizuru. Kumbuka sisi ni ndugu wa damu na hakuna nilipokukosea. Mbona na kama ni uongozi, wewe ndiye uliachiwa dhamana na unazo baraka zote kutoka kwangu na kutoka kwa baba yangu. Sehemu ya barua hiyo ilinukuliwa katika kitabu chake kiitwacho My Father Kim Jong Il and Me, kilichoandikwa na mwandishi Yoji Gom wa nchini Japan. Mbali na kwamba Kim Jong-Nam aliandika barua zaidi ya 10, hata hivyo katika barua hizo hakuna hata barua moja iliyojibiwa. Wanasema mwenye nguvu akiamua kufanya chochote basi anaweza kufanya hivyo. Hakuna binadamu mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa mtu mwingine, ila kwa kuwa binadamu sio malaika, basi tumekuwa tukiuana pasipo sababu za msingi. Mnamo Februari 13 mwaka 2017, Kim Jong-Nam akiwa uwanja wa ndege wa Kuala Lumpur, Malaysia, akisubiri ndege kurudi Macau ambako amekuwa akiishi kwa muda mrefu tangu alipokimbia nchini kwao Korea Kaskazini, akiwa yupo amekaa uwanja wa ndege, ghafla alifuatwa na wasichana wawili wakiwa wamevalia gloves na mmoja akamshika usoni, kisha wasichana hao kutoweka. Kwa wakati huo, wadada hao wawili walitoweka kama mizimu wa Sumbawanga. Dakika chache baada ya tukio hilo, hali yake ilianza kubadilika na alipokimbizwa hospitalini alifariki dunia. Vipimo vilionyesha kwamba alinusa sumu aina ya VX Nerve Agent inayoaminika kuwa hatari zaidi na yenye kuua haraka. Huo ndio ulikuwa mwisho wa Kim Jong-Nam kulingana na uchunguzi uliofanyika kupitia picha za CCTV uwanjani hapo. Picha hizo ziliwaonyesha wasichana hao na waliweza kutambulika kuwa ni Siti Asia, raia wa Indonesia, na Duan Thing Hong, raia wa Vietnam, waliokuwa wakifanya kazi kwenye kampuni moja masoko mjini Kuala Lumpur. Walikamatwa na kushtakiwa kwa mauaji. Walipokamatwa baadaye na kuhojiwa, walijitetea kwamba siku chache kabla ya tukio hilo walifuatwa na wanaume wanne na kuwapa ofa ya kucheza mchezo wa kushtua watu uwanjani hapo, yani prank. Walikubali na wakafanya prank hiyo siku ya pili yake. Michezo mingine unaweza ukaona kawaida, kumbe inahamasisha kifo. Kuna watu wanatumia mbinu kufanya mambo yao, lakini kuna watu wanatumia mbinu.
Baada ya wasichana hao kupewa maelezo namna ya kucheza mchezo huo, kesho yake walifuatwa tena na wanaume hao na kuambiwa wavae gloves. Kisha wakapewa poda maalum na kuelekezwa wakamshike usoni abiria mmoja aliyekuwa akisubiria ndege uwanjani hapo. Walifanya hivyo wakijua ni prank, kumbe walisababisha mauaji ambayo pengine hata wao hawakujua, maskini ya Mungu. Wanaume hao waligundulika baadaye kuwa ni majasusi kutoka Korea Kaskazini ambao walitoka katika kitengo cha siri, yani chumba namba 39. Wanaume hao ambao ni majasusi wa Korea Kaskazini hawakuwahi kukamatwa, maana baada ya tukio walirudi Korea Kaskazini salama salimini. Ila hawa wengine walikuja baadaye kupona katika tundu la sindano baada ya mahakama kuzingatia utetezi huo na kuwahukumu kifungo cha miaka 3 jela kwa kuua bila kukusudia. Maana walijitetea vikali kwamba walifikiri wapo kwenye mchezo wa kuigiza, yani TV prank. Hata hivyo, mwezi Machi mwaka 2019 waliachiwa huru baada ya kupunguziwa theluthi moja ya vifungo vyao. Na huo ndio ukawa mwisho wa kaka yake na mjomba wetu Kim Jong Un almaarufu kama Kiduku. Imeandaliwa na Mpoki Boya Kaminda Mwanagasia na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii kwa ajili ya kupata simulizi mbalimbali.